Asheli, vipi bwana? Asheli,
Naam.
ni bora tumekutana, maana kuna jambo nihitaji tuzungumze mimi na wewe.
Jambo gani?
Nilitaka kujua kitu kimoja. Hivi unamzuia Sonia asimuoe Laika kwa sababu ni kahaba au unamzuia Sonia asimuoe Laika kwa sababu ni mpenzi wako?
Namzuia Soni kumuoa Laika kwa sababu Laika ni kahaba. Alafu wewe unaniuliza kama nani kwenye ukoo wetu?
Mimi si chochote kwenye familia yenu, ila binafsi napoona jambo baya linaendelea, kikawaida huwa siwezi kukaa kimya. Nisikilize Asheli, wewe ndio mkubwa wa familia ile, ila vitendo unavyovifanya ni vibaya kwenye jamii. Naona unapambana sana kutatua tatizo la mwenzio, ingalikuwa tatizo lako binafsi limekushinda kulitatua. Jitathmini.
Kwa hiyo anamaanisha huyu hana kazi za kufanya, anaanza kuingilia mambo yangu mimi. Hivi watu wa kijiji hiki wana akili gani?
Nino rafiki yangu, mi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua ni kwa nini mamangu anaruhusu mimi nijiuze? Mamangu mimi alibakwa na babangu na ndo nikapatikana mimi, na alivyoenda kucheki afya yake hospitali alikutwa ameathirika, na nilivyozaliwa na mimi pia nikakuta tayari nimeathirika pia.
Nini? Kwa unataka kuniambia na wewe ni mwathirika?
Ukweli ndio huo. Ndipo mamangu akaruhusu mimi hapa nijiuze kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa wanaume. Tangu nikiwa mdogo mamangu alikuwa akinipatia dawa. Sasa naona sio vibaya nikupatie na wewe, kwa sababu wanaume ninaotoka nao mimi ndio wanaotoka nao na wewe.
Laika, wewe sio mtu mzuri kwangu. Kama uliyajua yote haya, kwa nini hukuniambia mapema? Unakuja kuniambia mwishoni kabisa, kwa sababu umeshaniua. Laika, wewe sio rafiki mzuri kwangu. Nilijaribu kumpinga kaka yangu kwa sababu ya urafiki wangu kwako. Malipo yako ndio haya, si ndio? Baada ya kuniumiza na kuniua na magonjwa kama haya, afu ndo unakuja kuniambia. Laika, wewe ni mtu mbaya kwangu, sikupendi Laika.
Umefanikiwa. Laika, umeamua kuniua mimi? Kwa hiyo lengo lako ilikuwa ni kuua ukoo wetu mzima, si ndio? Na ndio maana ulikuwa unalazimisha Soni akuoe wewe. Laika, kwa dhambi ulioifanya na kuahidi lazima utailipia. Labda mimi kama sio Asheli.
Ni kweli Laika, hii dhambi uliyoifanya ni lazima uilipie.
Hivi mbona unazurura sana wewe?
Naomba nisikilize vizuri baba. Naomba ongea na watoto wa kaka yako kuhusu mwanamke wangu. Tumekuwa kila siku tunagombana hapa kuhusu mwanamke wangu Laika. Amekuja Asheri hapa. Anaongelea mambo hayo hayo. Ninakuomba mzee, ongea na watoto wa kaka yako. Utakuja kukosana. Ninakuomba sana baba, nitakuja kufanya hii familia.
Hebu subiri kwanza. Hivi bado unamfuatilia yule mwanamke? Nikuonye mara ngapi? Wewe una matatizo gani wewe? Haya na wewe. Maka unakuja pata kusalimia usalimii. Mimi una matatizo gani?
Mudi, haina haja ya kuendelea kugombana ndugu yako kwa sababu ya yule mwanamke. Najua ufahamu kwa nini nilikuwa nikiwazuia mwachane na yule mwanamke. Ni kwa sababu hata mimi nilikuwa natoka naye yule mwanamke.
Unasemaje Asheri wewe? Nilishakuonya kuhusu yule mwanamke. Siku ile pale tumekaa nyumbani nimekuonya kuhusu yule mwanamke. Hebu nikuumize Asheri.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Mudi, hebu kuwa mpole basi nikueleze jambo lote. Ninapokuwa nazungumzia Laika ni muuaji, namaanisha kuwa ameathirika. Mimi mwenyewe hapa sifahamu kama ni mzima au tayari nishaathirika.
Bingwa wewe wa kuoa. Oa sasa. Kila siku nazungumza, kila siku nazungumza. Hilo ndio ulilotaka. Oa sasa. Wow. Kuna akili kwa hiyo?
Laika, nimekuja kwa jambo moja. Hivi nasikia ni kweli?
Mambo gani haya?
Ni kweli Laika umeathirika?
Makubwa. Mi sijui kwamba nimeathirika au la. Na mambo hayo nani kakwambia?
Laika, nimekuja kwa jambo hilo moja. Ninaomba uniambie ukweli. Hivi ni kweli umeathirika au la?
Nisikilize wewe. Kujua kwamba mi nimeathirika sio kazi yako. Ila cha kukushauri, nenda huko kituo cha afya, kajue afya yako.
Laika, kwa ulifahamu sitajua, si ndio? Mwanamke muuaji wewe. Na kwa nini ulinificha? Kwa nini usingeniambia ukweli? Napoteza muda wangu mimi kukufuatilia wewe. Yaani ninakuchukia saizi wewe mwanamke wewe. Naikosa tu sumu ya kukupatia.
Sasa kama umejua, ulikuwa unataka nikusaidie nini? Na kingine naona una kimdomo, yani unaongea sana na ingalikuwa sijawahi kutoka hata na wewe. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu, useme Mungu asante. Eh? Wewe kinachokufanya tantalila tantalila nyingi ni nini? Nakuuliza, na hichi ni kisasi kwa ajili ya mama yangu na ndio maana nimefanya hivi.
Kwa hiyo wewe ulitaka ukoo mzima umalize wote uwe, si ndio?
Na nimeshakiua. Yaani cha kuwashauri ni kitu kimoja tu. Wote ambao nimetembea nao, nenda kawaambie wakamuone daktari. Na wakijikuta hapo salama wakatubu. Kwanza wewe ushangae mwanamke mrembo kama mimi kujiuza. Eh? Yaani ushtuki? Mnafikiri wanawake wazuri wanaojiuza wanajiuza kwa sababu gani? Yaani unatoa hela, mimi nakupa mdudu. Chefu.
Anavyoongea mkavu kabisa.
Sema ulichoniitia. Sina muda mrefu wa kukusikiliza.
Punguza makasiriko. Sijakuita hapa kwa sababu ya kile ninachokuitia kila siku. Unajua mimi ni mwanaume mwelewa sana. Najua kukataliwa. Nimeamini kuwa hunipendi. Hivyo sina haja ya kukung'ang'ania. Ila wewe ni mwanamke ambaye ni wa kuigwa sana. Unajua kusimamia msimamo wako. Endelea kuwa hivyo hivyo. Ila leo nimekuja na zawadi kwa ajili yako. Nadhani itakuwa ni zawadi ya mwisho ya mimi na wewe.
Zawadi gani?
Hii hapa zawadi yako. Nadhani hii ndo furaha yako. Ndo kitu ambacho ulikuwa unakililia kila siku. Mary, mfanye Soni kuwa mume wako. Nawatakia maisha mema.
Ni kweli Meli, nimegundua wewe ndo mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, ila kikubwa ambacho nakuomba, naomba unisamehe na tusahau yote yaliyopita. Njoo mama.
We Nino, una shida gani wewe? Mbona unalia?
Kaka, najilaumu sana kwa nini sikukusikiliza tangia mwanzo. Kaka, ulikuwa ukinikataza nisiwe na ukaribu na Laika, lakini sikukusikiliza kwa chochote kile. Ona sasa nimepata kovu kubwa ambalo haliwezi likafutika kwenye maisha yangu, na sitaka kuja sahau.
Wewe, mbona unanichanganya mimi? Una maana gani ukisema hivyo?
Kaka, Laika alikuwa akinifundisha mambo mabaya sana. Alikuwa akinifundisha ukahaba na umalaya na wanaume aliokuwa anatoka nao yeye, hata mimi nilikuwa natoka nao, na amekuja kuniambia ukweli kwamba yeye ni mwasilika. Hivyo nahofia na mimi nisiwe nimeathirika.
Ongera. Ongera sana Nino. Ongera. Kwa sababu ulichokipanda ndicho ulichokivuna. Mara ngapi nilikuwa nikiongea na wewe? Mara ngapi nilikuwa nikikuonya? Nikikuonya Laika si mtu mzuri. Laika si mtu mzuri wa kuongozana naye. Uliniona mimi mbaya. Uliniona mimi sifai. Ninachokiongea mimi hakina maana. Nisikilize Nino. Siku zote mkubwa akiongea jambo au akikukatalia kitu, basi jua ameshajua ubaya wake. Lakini wewe uliota mapembe, ukajiona umekuwa kuliko mimi. Ukaona wewe ulianza kuliona jua kuliko mimi. Ukaniona kunyanyasa na kutesa, ukawalilia mpaka wazazi wako ambao tumeshawafukia kwa sababu ya kukataza tu kuongozana na Laika. Sasa leo hii unalia nini? Nisikilize. Kila kitu kina faida na hasara kwenye maisha haya. Ukifanya kitu cha kijinga basi utapata ujinga. Ulichokitafuta umekipata. Na hilo ni funzo kwa wengine wote wasiowasikiliza kaka zao. Wakiwakatalia mambo wao wanayafanya. Wanasemaga mchuma janga hula na wakwao, ila hilo janga Utalila peke yako.
Nakuchukia Laika. Umeniharibia maisha yangu.